Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hii ndio Bongo One Media, channel namba 1 ambayo itakupa taarifa za habari, michezo pamoja na burudani kwa wakati. Kaa karibu na Bongo One Media ili uendelee kupata taarifa na mambo mengi yanayoendelea ulimwenguni kote. Ni kwamba kwa sasa ni kipindi cha dirisha dogo la usajili kwa ajili ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu huu wa 2023 2024. Timu mbalimbali zinakwenda kurekebisha vikosi sehemu kidogo kwa ajili ya kujiandaa na ungo ya pili ya msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2023 2024. Kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, mabadiliko huwa sio makubwa sana, ni mabadiliko madogo, lakini ni mabadiliko ya kiufundi zaidi. Tukitazama kwa sasa timu inayoongoza ligi tunafahamu, lakini pia na timu zinazofuatia katika ligi tunafahamu kwamba sasa hivi timu kubwa zinazofanya vizuri zaidi katika ligi kuu ya NBC Tanzania ni timu ya Young African kutoka Dar es Salaam, ni timu ya Azam FC kutoka Dar es Salaam pamoja na timu ya Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Azam kutoka Chamazi, Simba Sports Club kutoka mtaa wa Msimbazi Kariakoo, lakini pia na timu ya Young African ambao kwa maeneo ya Jangwani Kariakoo. Mambo ndivyo yalivyo. Na ukitazama hizi ni timu zinazounda dabi mbili tatu au kubwa, naweza nikasema hivyo. Kwa namna moja au nyingine, jambo kubwa ambalo unalizungumzia leo na uzungumzia usajili ambao unakwenda kufanyika katika hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili, usajili wa mchezaji ambaye anatokea timu ya JS Kabylie, naitwa JRS, naitwa JS Kabylie ya nchini Algeria, anaitwa SIMON MSUVA. Ni mchezaji wa Kitanzania huyu. Mchezaji huyu alitoka DR Congo akaenda akajiunga na timu za Uarabuni, akaenda nje ya bara Afrika, akarejea tena na timu mbalimbali amecheza timu nyingi za hapa barani Afrika na za ndani ya Tanzania tumeziona timu ambazo amechezea, lakini amewahi kupita Yanga. Mchezaji huyu taarifa zilizopo ni kwamba anarejea ndani ya Yanga. Sasa swala la SIMON MSUVA kurejea ndani ya timu ya Young African ni swala pana sana, kama tunavyofahamu kwamba ni mchezaji mkubwa ambaye anatumainiwa sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Sasa kuhusiana na yeye kusajiliwa na Yanga ni jambo kubwa sana. Sasa moja kwa moja nisikucheleweshe kwa maneno mengi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba taarifa za usajili wa SIMON MSUVA ziko kama ifuatavyo. SIMON MSUVA kwenye rada za Yanga. Yanga wanajaribu kumsajili SIMON MSUVA baada ya kuachana na klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria. Uongozi unamuona Msuva, endapo watampata basi atasaidia katika michuano ya kimataifa, na kwa kuwa hajacheza katika michuano msimu huu. Mazungumzo yanaendelea kwa pande zote mbili, ndio taarifa kubwa ambayo ipo hadi sasa. Wewe kama mtangazaji, wewe kama mtazamaji na mdau wa Bongo One Media, unaizungumziaje swala hili la SIMON MSUVA kusajiliwa ndani ya timu ya Yanga? Share maoni yako kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.